Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbingu na nchi awabariki wote. Napenda kuwakaribisha katika ujumbe wa siku ya leo ambao unaweza kawa ni msaada mmoja au kawa na namna moja ama nyingine ya kututoa hapa tulipo na kutuongezea kitu. Leo tutakwenda kuangalia kwa habari ya usingizi wa kiroho. Kwa nyakati hizi za mwisho ambazo tupo, watumishi wa Mungu na kanisa kwa ujumla, ni lazima tuliamshe kanisa kutoka kwenye usingizi. Na usingizi huu sio usingizi wa kulala mwili, ni usingizi wa kiroho. Usingizi wa kiroho ni ile hali ya mtu hana uhusiano mzuri na Mungu, mawasiliano kati ya yeye na Mungu yamekatika. Kwa hiyo maana yake ile hamu ya ibada, hamu ya kusoma neno, hamu ya kusoma Biblia, hamu ya kwenda kanisani, hamu ya kufanya mambo yote yanayohusiana na Mungu au ya kimungu, huyo mtu kwake yeye hayapo na hayasikii. Huyo mtu yupo kwenye usingizi wa kiroho. Sasa kama huyo mtu yupo kwenye usingizi wa kiroho, anatakiwa aamke. Sasa ni hatari sana kama Yesu atakuja akakuta kanisa lipo kwenye usingizi wa kiroho au akawakuta watu wapo kwenye usingizi wa kiroho. Ndio maana Biblia inatuambia amka wewe usinziaye uke utoke katika wafu au utoke katika usingizi. Usingizi wa kiroho unalitesa kanisa kwa sasa kiasi kwamba hawajui hata majira na nyakati ambazo Bwana Yesu anarudi, na wanashindwa kutambua kwamba tuko kwenye nyakati za hatari ambazo kanisa inabidi liwe limeamka kutoka katika usingizi huu wa kiroho. Sasa usingizi wa kiroho pia unaweza ukasababishwa na mafundisho potofu au roho potofu. Kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho, siku za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari, pia kutakuwepo na mafundisho hatari sana, yaani mafundisho potofu. Ni mafundisho ambayo yanawaelekeza watu kwenye upotevu, mafundisho yanayowapeleka watu kwenye kuangamia. Kwa macho ya kimwili utaona ni mafundisho sahihi, utaona ni mafundisho mazuri, mafundisho ambayo watu hawapeleki kwa Mungu, ni mafundisho ambayo hayajengi uhusiano mzuri kati ya watu na Mungu. Hayo mafundisho ni hatari sana. Mimi sitaki kukufundisha mahusiano ambayo hayakujengi wala hayakusogezi karibu na Mungu. Mafundisho ambayo inabidi nikupe, yani ambayo yanakusogeza karibu na Mungu, ambayo yanakufanya uwe active kiroho. Ndio maana Yesu akasema kesheni kwa sababu hamjui saa atakao kuja Bwana wenu. Kwa hiyo Yesu hakuwa na maana kwamba tukae macho, maana kukesha maana yake ni uhai wa kiroho, yaani roho yako iwe tayari muda wowote. Yaani maana yake roho yako iwe tayari saa yoyote kwamba Yesu akija utafaa kwenda. Au maana yake nyingine ni ujiandae, yaani muda wote uwe tayari kwa saa yoyote, majira yote na nyakati yote ambayo utarajii wala ukuzania kwamba Yesu atakuja. Kwa hiyo sasa lazima tutoke kwenye usingizi wa kiroho, tuamke tuwe hai kiroho, ili kwamba siku itakapokuja kama mwizi wote tufai kwenda mbinguni. Kwa hiyo tuwe makini sana, Yesu asije akalikuta kanisa lipo kwenye usingizi wa kiroho au akakukuta upo kwenye usingizi wa kiroho. Utakuwa sawa sawa na wale wanawali wapumbavu ambao walitoa taa zao wasitoe na mafuta. Bwana harusi alipokuja usiku wa manane, wakati amekawia kuja, wakalala. Sasa wale waliotoa taa zao na mafuta wakaamka, wakaziwasha taa zao, wakaingia kwenye karamu na sherehe ya bwana harusi. Lakini wale ambao hawakutoa mafuta, wakati wanahangaika sasa kwenda kutafuta mafuta wawashe taa zao, wakakuta ni too late. Sasa hili ni jambo la kuwa makini. Unaweza ukajikuta wakati wewe ndo unataka kujipanga sasa utafute uhusiano wako na Mungu, ukakuta tayari watu wameshanyakuliwa au washachukuliwa. Kwa ndio maana inabidi uwe tayari, uwe na akiba ya mafuta, yani uwe na akiba ya Roho Mtakatifu ndani yako na nguvu za Mungu ndani yako, ili Roho wa Bwana awe ndani yako kama taa isiyozimika. Ndio maana waliochukua mafuta, waliochukua taa zao na mafuta ya akiba, bwana harusi alipokuja wakawa tayari kuingia. Lakini wale ambao hawakuchukua akiba, wakati wanaenda kutafuta mafuta ndipo bwana harusi anakuja. Kwa hiyo sasa ndio maana Yesu akasema kesheni, kaeni tayari muda wote. Kwa hiyo ni lazima tuwe hai kiroho muda wote, ili Yesu anapokuja tuwe miongoni mwa watu ambao tutaenda pamoja na Bwana katika karamu. Kwa hiyo kanisa lazima tukae kiroho na watumishi wa Mungu Lazima tuwasogeze waumini wetu, washirika wetu, watu wetu karibu na Mungu, tuwajengee uhusiano mzuri na Mungu, ili tusiwe wachungaji wapumbavu baadaye mbele za Mungu tukaja kulaumiwa tukawa tuliwapoteza kondoo wa Mungu. Ni bora tuwaweke wazi, tuwasogeze karibu na Mungu, tuwafundishe injili ya kweli, ili sisi wenyewe tusiwe watu wa kudaiwa au watu wa kukosa, tukawahubiri wengine afu na sisi wenyewe tukawa watu wa kubaki. Kwa hiyo tuwaamshe watu, tuwasogeze karibu na Mungu, tuwajengee uhusiano mzuri na Mungu, ili Mungu atukuzwe ndani yao na atukuzwe kwa ajili yetu. Mungu wa mbinguni na nchi awabariki.